Mwenyekiti wa Baraza la Sanaa Zanzibar, Safia Ali Rajab, amewaomba Baraza la Sanaa kukusanya mapato na kulinda mali za umma kwa kuzingatia utaratibu na sheria bila ya kufanya udanganyifu wa aina yoyote. Ameyasema hayo katika mafunzo yaliyotolewa na Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA katika ukumbi wa Raha Leo, wilaya Mjini, mkoa Mjini Magharibi.
Mbali na kusimamia mambo ya sanaa, lakini pia mna dhima ya kukusanya mapato kusaidia serikali. Kwa hiyo hilo ni jukumu kubwa, na kwenye fedha siku zote kuna matatizo. Kwa hiyo wanakuja hapa kutujengea uwezo. Jamani, serikali haipendi tufanye makosa. Taasisi yetu hatutaki ingie kwenye matatizo. Lengo la mafunzo haya ni kukuwekeni vizuri ili muweze kuwajibika vizuri. Unapojua sheria, unapojua yale ambayo unatakiwa uyafanye, basi unafanya kazi bila wasiwasi. Inawezekana pengine unafanya kosa kwa sababu hujui, unaona pengine umeenda kuwajibika sehemu, unahisi ni sawa tu, lakini kumbe sheria sio sawa. Mafunzo haya yatakayotolewa leo hapa, basi myachukue na mkayafanyie kazi ili tuende vizuri, tufanye kazi vizuri, tuepuke matatizo na at the end tusaidie serikali ambayo ndiyo lengo kuu la kuwepo hapa. Wafanyakazi wote na sisi sote tunafanya kazi ili tusaidie serikali. Kwa hiyo tutumie mafunzo haya tutakayoyapata ili kazi ziende vizuri, jukumu tulilopewa la kusimamia sanaa liende vizuri, suala la kulinda sanaa zetu, mila, tamaduni na silka liende vizuri. Kama sisi watendaji hatuko vizuri, na mambo hayataenda vizuri.
Naye Katibu Mtendaji wa Baraza la Sanaa Zanzibar, Juma Chumjuma, amesema ni wajibu wao kutekeleza kazi zao kwa kujiepusha na vitendo vya rushwa pamoja na udanganyifu kwa mali za umma.
Tuna wajibu wa kutekeleza majukumu yetu, lakini tukijiweka kando na vitendo vyote vinavyoashiria rushwa na uhujumu uchumi. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru sana mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya ZAECA kwa kutupatia wataalamu wa kuja kutufundisha sheria nzima ile ya kuzuia rushwa, ambayo sheria kwetu sisi nasema ni muhimu kwa sababu licha kwamba mwanzo ilikuwa pengine si jambo ambalo tulikuwa tukielewa mianya ya rushwa, vitendo vya rushwa, utaratibu lakini nashukuru kwamba watumishi wameelewa sasa hivi. Kwa imani yangu ni kwamba watumishi wameenda kubadilika na hakika kwamba sasa hata taasisi menendo yake itaenda kubadilika, kuona jinsi gani taasisi yetu sasa nayo pamoja na watumishi tunaimarisha utendaji kazi, lakini pia tukiimarisha mapato yetu ya serikali katika vyanzo mbalimbali ambavyo ni muhimili wa mapato yetu.
Kwa upande wake, afisa elimu kutoka Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar, Swaumu Ramadhan Haji, amesema elimu walioitoa inawasaidia watumishi wa umma kuelewa namna gani ya kuzuia rushwa katika majukumu yao.
Sheria mpya, sheria nambari 5 ya mwaka 2023. Katika sheria hii mna kazi za ZAECA. Miongoni mwa kazi za ZAECA kifungu namba 5H ni kuelimisha jamii. Kwa hiyo tumekuja kwa lengo la kuweza kuwaelimisha watumishi hao wa Baraza la Sanaa waweze kujua ni namna gani wanatakiwa kujiepusha na vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi, hususan wao wapo katika idara ambayo wanakusanya mapato. Kwa hiyo kwenye sheria hii kuna baadhi ya makosa ya uhujumu uchumi, manake hayana dhamana, waweze kuchukua ile tahadhari na waweze kufanya kazi kwa weledi, kwa kufuata sheria na ile misingi ambayo tumewekewa na utumishi wa umma. Mwitiko wa watumishi hawa kwamba maswali yao yalikuwa yako vizuri, na walikuwa kuna wengine labda walikuwa hawana uelewa wa labda mapambano dhidi ya rushwa, mtu alikuwa anahisi labda ni kwa mtumishi tu wa ZAECA. Kwa hiyo leo wameona kwamba na wao kama ni watumishi, manake ni vipi wanaweza kuwa ni miongoni mwa mtu ambaye anaweza kuwa ni mojawapo, kwamba yeye ni miongoni mwa mtu ambaye anaweza kaondoka kabisa na vile vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Kwa hiyo tunaona mwitiko ni mkubwa, kwa sababu mpaka unatoa elimu unaona maswali yanavyokuwa, basi tunaona kwamba mwitiko ni mkubwa.
Sambamba na hayo, afisa sanaa Baraza la Sanaa Zanzibar, Mariam Hadhar Hamisi, amesema hapo awali hawakuwa wanatambua viashiria vya rushwa kama anavyoeleza.
Mafunzo haya kuna vitu vingi ambavyo vya kujifunza ambavyo tulikuwa hatuvitambui hapo awali. Kwa unajua jinsi gani ya kuweza kujiprevent na kuweza kujiprevent na hizi rushwa, kujua mianya ya rushwa, kwa kuwa tunadili na jamii zaidi na jamii zaidi ambao wanakuja ofisini kuja kupata huduma. Kesi kama hizi nyingine hizi huwa tunakumbana nazo, lakini hapo mwanzo tulikuwa hatuvijui kama hivi ni viashiria vya rushwa. Kwa hiyo sasa hivi tumepata kuweza kujifunza na kuweza kutambua mambo mbalimbali.
Ashura Mzee, Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.